Naam. Tena katika somo linalofuata la mwendelezo wa Malhush bin Sadri, hii itakuwa somo hili litaelezea ni jinsi gani waweza ongea na viumbe hawa na ahadi watakazokupa katika khidma ya aina yoyote watakayokufanyia pale tu utakapomuita. Baada ya kuhudhuria kiumbe huyu, ima katika dalili kama hizo nilizokutajia huko nyuma. Kwanza, kiumbe huyu anaongea lugha zote. Anaongea Kiswahili, Kiarabu, Kiingereza, Kiwapi, Kilugha, lugha zote yuwazifahamu kiumbe huyu. Baada tu ya kufika utasimama. Akishafika tu mule lazima usimame, na kusimame kwa unyenyekevu, na hata kama utakuwa na hofu lakini jitahidi kuificha ile hofu ndani. Baada ya pale kiumbe huyu huwa hasalimii, wewe ndiye utakayemsalimia. Wewe ndiye utakayemsalimia. Baada hapo utajitambulisha. Mimi Athumani mtoto wa Amina nimekuita hapa na shida. Shida yangu nataka khidma ya pesa, shida yangu nataka huduma ya pesa, nionekane mtu katika watu. Labda una shida ya mapenzi ama una shida ya nini, lakini mara nyingi kiumbe huyu yuhusika katika vitu vya aina mbili tu, yani mahususi na vilivyozoeleka, ima khidma za kukupa wewe fedha au khidma za kukupa wewe nguvu ya uganga hasa. Na fedha zenyewe ima atakupa madini au atakupa pesa. Baada ya kuwa umetaja shida yako, mara nyingi masharti yake ambayo anayasema yanakuwa ni baina yako wewe na yeye, hafahamu mtu wa aina yoyote. Baada tu ya pale baada ya wewe tu kuyatamka yale uliyokuwa unayahitaji, labda mfano umesema mimi ni maskini, sina uwezo na wala nishajaribu kupambana kutafuta maisha, lakini bado na dhoofu hali, naomba unipatie khidma ya pesa, naomba unisaidie usaidizi wa pesa, nataka pesa nionekane mtu katika watu, niheshimike, niwe na ukubwa kama watu wengine. Sasa katika masharti ambayo yeye huwa anayatoa mara nyingi, huwa anakuaga anataka damu. Mara nyingi huwa anataka damu, na kama atakutajia katika vichinjo vya miguu minne, basi huwa anaanzia vichinjo vinne na kuendelea, na mara nyingi haswa vinaingia katika kafara za kugawa, kuwagawia wasiojiweza, mayatima, mafakiri na wajane. Lakini haswa hilo sio moja katika hao. Sasa iwategemea na kile ulichokihaja uliitaka, na huwa anatekeleza haja yako pale pale mtakapokuwa mmeahidiana na akakupa masharti. Baada ya mimi kukupatia hicho unachokitaka, naomba baada ya kila muda huu uwe umefanya kile nilichokupangia. Condition au shuruti au kawaid ambazo atakuwekea ni muhimu uzizingatie, maana ukishakosea mara mbili mara moja waweza ona kama ndoto. Kila ambacho nakupatia huwa kinarudi kwake. Kumbuka kiumbe huyu katika jinadi yake yeye ndio mkubwa, kwa hiyo ana uwezo wa ajabu sana. Na labda madhara ya kumtumia kiumbe huyu na faida nitazielezea katika masomo yatakayokuja, lakini haswa kwa ikhtisari somo hili limeishia hapa. Malhushi bin Sadri. Kikubwa usisahau kusubscribe, like na kushare ili uwe unapata masomo yangu pindi nitakapotoa, na masomo mengi haswa yuaja viumbe mbalimbali nitakuwa nikikuelezea mara kwa mara. Asante.